Mo ti gbà náà, mo ti elevate. Orí mi kò lè hibernate. Àwọn bad belle wọ́n ti suffocate.
Kwa hiyo bila kupoteza muda, sasa hivi tutampa nafasi author Bi Nahida azungumzie kuhusu kitabu chake na maudhui kwa ujumla. Karibu sana Wahida.
Asanteni wote. Kwanza naomba nichukue idhini yenu niongee in English. Kitabu changu nimeandika in English na nime prepare speech yangu pia in English. So thank you very much, Fatma. And thank you everybody for attending this book launch. Let me just take you through.
Kwa sasa tunamkaribisha, jina linanipa tabu, Madam Ruhina. Tafadhali simama. Okay, sasa ni lile zoezi la uzinduzi wa kitabu chetu cha Karafuu. Madam, karibu.
Mo ti gbà náà, mo ti elevate.
Mkasi. Haya, tunazindua kitabu chetu sasa hivi.
Orí mi kò lè hibernate. Àwọn bad belle wọ́n ti suffocate. With the gbádùn they jollificate. Ọlá tó bí yẹ máa pariwo yé. Owó tó bí yẹ máa pariwo yé.
Aha.
Mọ́tò tó bí yẹ máa pariwo yé.
Yeah. Okay.
Pariwo yé, yé máa pariwo yé.
Yeah.
Mo ti gbà náà. Mo ti gbà náà. Mo ti gbà náà. Mo ti gbà. No, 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 bitch. No, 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 bitch. No, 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 bitch. Yeah. Mo ti gbà náà, mo ti elevate. I'm the man, I'm the one that got the bigger man. Baby, yo, I wrote the bitch to the fan. Over gone in the bullion van. I be bad, yeah, if you're not the fan. I see I got your shoes, gonna see shoes. Want it go bad, I no go wish you. Be a job, so I want to fish you. Go then that bit to force, make I miss you.
Lengo la kuzindua kitabu hichi ni kuhamasisha Watanzania wote tusome sana. Vinavyoonekana kuwa tumeacha kusoma. Umeona? Yaani ni muhimu sana kusoma ili tujue kila kitu na kuwasaidia waandishi wenzetu waweze kuandika vizuri na kununua vitabu. So kusoma ni muhimu sana. Bila kusoma hatuwezi kuendelea. So leo Karafuu imezinduliwa rasmi na mwandishi anaitwa Nahida Ismail. Naomba kila mtu anunue na asome. Asanteni sana.
Za leo, jina langu ni Brenda Ngatara na nimekuja Soma Hub kwa ajili ya kupata fursa ya kuona vitabu na kusoma vitabu na kukutana na watu tofauti wenye abilities tofauti na kushirikiana na kubadilishana mawazo.
Naitwa Demere Kitunga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya END ya usomaji na maendeleo kwa jina pendwa Soma. Na hapa tuko kwenye Soma mkahawa wa vitabu au Soma Book Cafe, na tuko kwenye tamasha la vitabu ambalo tunaliita gulio la vitabu au Book Bazaar. Book Bazaar ni jukwaa mojawapo tu tumelianzisha. Hii ni safari ya pili tunaliendesha na tutakuwa tunaliendesha kila baada ya miezi mitatu. Na tumetaka la mwezi huu tumependa liwe karibu na siku ya vitabu duniani. Lakini kwa sababu inabidi tufanye siku za Jumamosi, si mara zote itaangukia kwenye siku yenyewe kabisa. Taasisi yetu kwa sababu kazi yake ni kulea kizazi kijacho cha wasimulizi pamoja na kuhimiza usomaji. Kazi yetu kubwa ni kuhimiza usomaji. Kwa hiyo majukwaa yetu mengi ni kwa ajili ya kuhimiza usomaji au kujenga stadi za uandishi hasa wa kazi za kubuni, na kutumia kazi za kubuni kujitambua na kutambua jamii na utamaduni wetu, lakini vile vile hasa hasa kujikita kwenye kutumia vitabu kama chanzo cha maarifa na chanzo cha taarifa, kwa sababu watu wanaopata maarifa kutoka vyanzo mbalimbali vilivyoshughulikiwa kwa muda mrefu na kushughulikia masuala kwa kina, wanakuwa na kina katika tafakuri, wanakuwa na kina katika kuhoji, wanakuwa na kina katika utambuzi na hata katika ugunduzi na uvumbuzi. Na hapa kwetu Afrika mara nyingi tumekuwa tunapungukiwa katika eneo hilo, na hasa hapa Tanzania hatujaweka nguvu ya kutosha katika eneo hilo. Na Tunadhani si taasisi moja pekee ina wajibu huo. Tungeweza tukasema ni kazi ya serikali kusomesha watoto wetu, kazi ya wazazi kusomesha watoto wao, lakini kama utamaduni wenyewe haujajengeka, hata wale wenye dhamana ya kufanya hivyo vitu wakati mwingine hawaweki nguvu hapo, kwa sababu upeo huo haujajikita kwao. Kwa hiyo lazima tusaidiane, tuchagizane na tuweke majukwaa ya namna hii ili wananchi wengi zaidi waone ubora na umuhimu wa kufanya hivyo. Ikiwezekana ndani ya maisha yangu niweze kuona Tanzania imekuwa nchi ya maarifa.
Sasa una wito gani kwa Watanzania au kwa wanafunzi kuhusiana na swala zima la usomaji wa vitabu?
Nataka kuambia wanafunzi hasa hasa kwamba hata kama hawatafikiria jingine lolote, lakini wajue kwamba katika nchi ambayo elimu inatolewa kwa lugha ambayo haiongelewi nyumbani, lazima upate mahali mbadala pa kuiokota hiyo lugha. Na lugha unaweza kuiokota vizuri katika vitabu vya kubuni, kwa sababu humo kuna watu wanaoishi, wanaongea, wanatumia msamiati, wanatumia lugha kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo utaweza kuwa na umahiri wa lugha. Na ukiweza kuwa na umahiri wa lugha, utaweza kuzingatia vizuri mafunzo yako. Baada ya hapo utaweza hata kujisomesha na kujifundisha mwenyewe. Kwa wazazi, wapatieni watoto wenu fursa ya kusoma, wapeni hamasa ya kujisomea, na naomba pia muwapatie vitabu anuai vya kujisomea ili waweze kupanua wigo wa fikra, lakini pia waweze kupanua wigo na umahiri wa lugha. Na kwa Tanzania kwa ujumla, tumekuwa watu wa kupokea tu bila kuhoji, kwa sababu tumelelewa hivyo. Kama kasisi amesema hivi, ndio hicho hicho. Kama mama na baba wamesema hivi, ndio hicho hicho. Sasa huwezi kuhoji kwa mantiki thabiti kama wewe mwenyewe huna ufahamu wa kutosha wa jambo hilo. Na vitabu, usomaji wa vitabu mbalimbali na anuai na kila wakati, si vitabu tu, hata magazeti na nyenzo zingine za kupatia maarifa zitakupa uhakika wa hoja unaoijenga, na unaweza kutoa pia na wewe mchango wako thabiti katika jambo lolote la kijamii linalokuhusu.